Unachukua mtihani ya 2027 unaleta hapa 2025.
Labda ni sababu unapeana timelines. Unapotembea mahali unasimama
Sasa hiyo unaniharibia nafasi.
Kidogo, labda pia nipate nafasi kidogo niulize swali pia.
Nikuambie vile vile, some of the programs that I had planned, nasikia hapo mwaka uliopita, nyinyi mnajua kulitokea kizungumkuti Kenya. Ile mambo yote nilikuwa nimepanga pale kwa finance bill, mambo ya barabara nilikuwa nimeweka hapo, mpango ya kufanya the next thing nimeweka hapo, ikasambaratika. Ikabidi nirudi nyuma nipange tena. Sasa ile program yote nilikuja tena nikatumia hii serikali ya broad based, sasa nimepitisha tena kila kitu. Sasa ndio hii sasa mimi niko na nafasi ya kutekeleza ile manifesto nilikuwa nimeongea na Wakenya.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, niko na maswali
Nafasi kidogo tu, Mheshimiwa Rais.
So tunaendelea namna hiyo.
mawili. Swali la kwanza, Mheshimiwa Rais, ni wakati unapotoa
Sijajibu Ruringu, wacha nijibu Ruringu.
sawa, ni sawa.
Wacha nijibu Ruringu.
Okay.
Huyu bwana ameniambia kuhusu Ruringu. Ruringu tumesumbuka kwa sababu contractor. Ni kweli Ruringu iko na shida. Tulikuwa na contractor. Huyo contractor ametusumbua, ametupeleka kotini. Na unajua kotini I don't have control. Hakuna mtu ako na control. It is an independent institution. So we just finished the case 2 months ago. Sasa tumemwondoa ule contractor. Na kwa sababu be patient. Na kwa sababu Ruringu tulianza na ile stadium ya Meru ambayo ilikamilika zamani. Tulianza na stadium zingine ambazo zimekamilika zamani. Sasa nimeamurisha ya kwamba hii Ruringu sasa nimeambia watu wa jeshi wakuja wanisaidie kukamilisha hiyo Ruringu. And I am very confident that by the end of this year we will complete Ruringu. Na hiyo kazi mtaona vile itaendelea. Na mimi sina wasiwasi ya kwamba hii kazi nimepatiwa na wananchi kama nitatekeleza ama sitatekeleza. Na unajua nisipotekeleza, I know what will happen. So I have no problem.
Your Excellency, because we
Wacha huyu jamaa alikuwa anasema kitu.
Mheshimiwa Rais, niko na maswali mawili. Swali la kwanza ni wakati unapotoa hizo ahadi huwa unapeana timelines, na mara nyingi hizo timelines zinapitwa.
Ndio.
Kwa hivyo watu kuna majina mpaka wamerudi kukubandika, wamesema unajua, kama kuna ahadi na haijatimia, wanaanza kusema uliongea uongo. Sijui kama shida imekuwa ni nini kimekuwa kikisababisha hii miradi ambayo unaahidi alafu inapitwa na ule wakati ambao umesema, na ndio inaharibu jina nzuri la serikali. Jambo la pili ambalo nilikuwa ninataka uguzie wakati ulipoguzia juu ya soko, kumekuwa na malalamiko kutoka upande wa Meru kwa sababu ya soko ya miraa. Ningependa pia uguzie kitu kidogo juu ya vile unavyofanya kuhakikisha kwamba wakulima wa miraa wameshughulikiwa kibei.
Ili nisisahau, wacha tu nimjibu and then we'll come to you. Two things. Mimi ni mtu wa imani. Mimi ni mtu namwamini Mungu. Na unajua kuna watu wanatembea kwa physically seeing. Me, I am a great believer. I'm a man of faith. And I believe what I say will happen. It may delay, but it will happen. Because I know in my heart I have committed myself to do it. And that is why I speak about it. Of course, sometimes because there are intervening issues, maybe you have put it in the budget and then the budget did not go through, then there is a delay. Maybe you have a contractor and the contractor is not performing the way you would wanted, you had planned, the contractor anakuchelewesha, ama saa zingine procurement inafanyika, alafu watu wengine wanaenda kotini, inachelewesha. But that does not mean that it takes away my word that this is what the government of Kenya has committed to do. What I know is that I have people who have no plan. They have no agenda. So the only thing they do is to find fault. Oh, he Alisema haijafanyika, imechelewa siku 2, imechelewa mwezi moja, imechelewa mwaka moja, imechelewa hii. But my commitment is this. Every commitment I have made, whether it is on Hustler Fund, whether it is on markets, whether it is on affordable housing, whether it is on universal health coverage, whether it is in CBC and university funding, I will make sure that those commitments are kept, because that is how we are going to take Kenya forward.
Mira, swala la
Mheshimiwa.